Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Naam, kwingineko viongozi na wazee katika kijiji cha Bamba, kaunti ya Kilifi wanairai serikali kutoa msaada wa vyakula wakati taifa linashuhudia kuongezeka kwa bei ya vyakula na wakulima kupata mazao hafifu. Haya yanajiri huku familia moja katika kaunti hiyo ikizika watoto wao watano walioaga baada ya kula uyoga wenye sumu mwezi jana. Anavyotuarifu Winfrey Owino, watano hao walishiriki katika mlo huo pamoja na wengine 9 ambao wanaendelea kupokea matibabu.
Biwi la simanzi lilitanda katika kijiji cha Bamba Ijumaa jioni wakati miili ya watoto hao iliposafirishwa kupitia ambulensi kutoka makafani ya hospitali ya Kilifi kuelekea nyumbani kwao kwa mazishi. Mamia ya waombolezaji wakiwemo walimu na wanafunzi wa shule walilokuwa wakisomea walifurika kwenye boma la watoto hao waliofariki baada ya kula uyoga uliokuwa na sumu.
Mimi ni mzazi wa watoto wanane, lakini nimepoteza watoto wanne.
Tulipogundua sisi kama wazazi kwamba watoto walikula hizo mushroom, ikabidi wote waliokula waletwe Bamba Hospital. Msichana wa kwanza alilala hapo, asubuhi yake kufikia 11 akaaga, tukapigwa na butwa.
Kufikia saa 11 jioni, miili ya Furaha Juma, Mariam Juma, Sharifu Juma, Mustafa Juma na binamu yao Idi Charo ilikuwa imezikwa. Waathiriwa wote walikuwa na umri wa chini ya miaka 15.
Ilikuwa ni jambo la kuhuzunisha, na ni tuseme kwamba changamoto yote ambayo naizungumza hapa hivi leo ni njaa.
Viongozi katika eneo hili nao wameomba walimu kufunza wanafunzi tofauti ya uyoga ulio na sumu na ule salama kuliwa. Wameitaka serikali kuboresha kilimo katika kaunti hiyo na pia kuanzisha mipango ya lishe kwa watoto shuleni eneo la Ganze.
Kila mwalimu awe akifundisha watoto kuna mushroom aina nyingi, kuna mushroom za sumu, kuna mushroom zinaliwa na kuna mushroom haziliwi na binadamu.
Kuenda mbele ni kwamba tungehitaji kusaidika zaidi kwa sababu ya hali hii, na hata kama serikali inaweza ikaingilia kati, kwa sababu hivi karibuni wanajamii walilima, lakini mapato hayakuwa mazuri vile.
Rais William Ruto ameahidi kuongeza idadi ya wanafunzi wanaofaidi kutokana na mradi wa lishe shuleni kutoka milioni 1 hadi milioni 4 kwa kushirikiana na serikali za kaunti mbalimbali. Winfrey Owino, KTN News.
Na serikali itasukuma ajenda ya mabadiliko katika sekta ya elimu kuhakikisha utekelezwaji huo unaleta